Yes, karibu sana mtazamaji wa Yanga Sports Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, hichi ni kipindi cha usajili. Kuna swala zima la Musonda lina trend sana, nikasema kwamba nimtafute wakala wa Musonda tuweze kuzungumza, hatuelezee A to Z kile ambacho kinamsibu Musonda, na tunaona kabisa sasa hivi namba zimemtupilia mbali, licha kwamba Young Africans wamekuwa na swala la gusa achia twende kwao. Na kwenye line hapa tuko na wakala wa Musonda. Kwenye line, hello.
Naam.
Za huko ndugu yangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tunaendelea vizuri, ni jambo la heri sana.
E bana, wakala, samani nimekupigia muda huu, nitakuwa nimekosea kidogo, lakini pia kubwa zaidi ni kujua swala zima la mteja wako bwana Musonda amekuwa kitrend na amekuwa afanyi vizuri sana akiwa katika uwanja. Tunafahamu kabisa aliweza kufanya vizuri siku mitatu, gusa cheka ikawa imetiki, lakini pia by the way Prince Dube akaja kuziba kuleta kama kauzibe, watu wakasema kwamba Musonda anaondoka au la. Naomba ututhibitishie leo Yanga Sports Media tamani kujua.
Ni kweli msimu huu Kennedy Musonda hakuwa na msimu mzuri sana tangia msimu umeanza mpaka hivi sasa, msimu upo nusu katikati, hakuwa na msimu mzuri sana kama ambapo watu wengi walitegemea kulingana na kile kipindi kile amewasili kwenye kikosi alipomkuta Fiston Mayele. Watu wengi walitegemea makubwa sana kutoka kwake kutokana na uwezo wake ambao alionyesha kwa mara ya kwanza, lakini msimu huu namba zimeshuka, amekuwa hana takwimu nzuri sana kama misimu kadhaa nyuma ambapo alikuwepo, na hii yote ilikuwa imechangiwa na kupata majeraha mara kwa mara ambayo alikuwa anamfanya anakaa nje ya uwanja. Kwa hiyo anaporudi inabidi tena ni kama vile anaanza upya, kama ambavyo unafahamu kuwa mchezaji anapata majeraha akirejea anakuwa anaanza upya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ikawa imempunguza kwa namna moja ama nyingine kwenye ushindani wa namba kwenye kikosi. Lakini hivi sasa tunafahamu pia mkataba wake unaelekea mwishoni. Alikuwa na mkataba wa miaka 2.5, alitumikia nusu ya kwanza akatumikia mkataba mwingine. Kwa hiyo sasa hivi mkataba wake unapofika mwezi wa sita utakuwa unaelekea tamati. Taarifa ambazo nilikuwa nimepata ni kwamba Young Africans walikuwa na shida ya kuongeza eneo la mshambuliaji, ambapo tunafahamu ndio imefikia kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mimi siko nchini, kwamba wameachana na Jean Othos Baleke, lakini pia wanataka kuachana na Kennedy Musonda ili waweze kupata replacement nzuri ambayo itawasaidia wao kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo taarifa ndo zilipo kama hiyo.
Lakini pia watu wanasema kwamba Musonda bwana toka kipindi kile Fiston Mayele aondoke, swala zima limekuwa kwake. Wanasema kwamba kuna by the way, kwa upande mwingine bwana Fiston Mayele alikuwa anambeba sana Kennedy Musonda. Hili lina ukweli gani ukiwa kama wakala wake?
Huwezi kusema Fiston Mayele alikuwa anambeba Kennedy Musonda kwa sababu Musonda amecheza ligi ya Zambia, amekuja na takwimu nzuri Tanzania, alikuwa anawaka sana. Hakucheza na Fiston Mayele kule, alikuwa ni yeye, alikuwa mshambuliaji tegemezi wa Power Dynamos. Lakini pia hata msimu ambao alikuja akamkuta Fiston Mayele, Mayele alifanya kwa muda wake, lakini pia Musonda alifanya kwa uwezo wake. Msimu pia uliofuatia kaisaidia pia Yanga kwenye michuano mingi ya kimataifa, michuano ya ligi kafanya kwa ubora wake mkubwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Fiston Mayele ndo alikuwa anambeba Kennedy Musonda. Kikubwa ni kwamba Kennedy alikuwa anasumbuliwa na majeraha. Majeraha ndo amemrudisha nyuma mpaka hapa alipo, lakini kusema kwamba alikuwa anabebwa na Fiston Mayele ni kumkosea hadhi Kennedy Musonda, kwa sababu hajaanza karia yake ya mpira akiwa na Fiston Mayele. Kaanza nani Zambia, akafanya vizuri timu ya taifa, unaona acheze na Mayele anafunga, kaisaidia timu imefika AFCON msimu mwaka huu inaenda Morocco, yeye ndo kafunga magoli kwenye mechi takriban nne zote kafunga. Ni mmoja wa washambuliaji ambao amefunga magoli mengi kwenye michuano ya kuwania kufuzu kwenda AFCON. Kwa hiyo utasemaje amebebwa na Fiston Mayele? Kikubwa ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na majeruhi, kwa hiyo majeruhi akamfanya kupoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha kocha aliyepita Miguel Gamondi, lakini pia kwa sasa kwa kocha Ramovic napo tena alipata majeruhi. Tumeona mchezo wa juzi ambao walicheza wakashinda goli 5, alikuwa kwenye benchi ya kutumika, lakini alikuwa ametoka kwenye majeruhi, kwa hiyo ni ngumu kumtumia kwenye mchezo wote. Taratibu taratibu atarejea, anaweza pia akaaminika, lakini huwezi kusema kwamba alikuwa anabebwa na Fiston Mayele.
Lakini kwa upande mwingine watu wanasema kwamba Musonda bwana sio sahihi kutoka Young Africans kwa sababu wanaona kabisa muda bado anao kuendelea kuonesha uwezo. Je, kwa upande wako wewe kama wakala unaona ni sahihi kabisa kile Musonda kuondoka licha kuwa ndivyo ambavyo hichi ni kipindi cha usajili, hususan dirisha dogo la usajili?
Mpira ni biashara. Kama biashara, ukiona sehemu fulani haiuziki, unaweza kuipeleka sehemu nyingine Pengine ikapanda thamani na ikauzika zaidi. Ikitokea kama Young Africans wakataka kumwacha Kennedy Musonda, we are ready for that. Lakini ikitokea pia Young Africans wanataka kumwongeza mkataba Kennedy Musonda na kusalia naye, tuko tayari kwa hilo, kwa sababu tunafahamu ni biashara. Na hii biashara ili iwe nzuri ni lazima kuwe na maelewano kati ya Young Africans pamoja na Kennedy Musonda mwenyewe. Kama Yanga watahitaji kumbakisha Kennedy Musonda akaona ana manufaa kwao, itakuwa ni jambo jema, lakini kwangu mimi nadhani eneo sahihi la Kennedy kucheza ni hapa hapa Young Africans, kwa sababu nadhani ni klabu ambayo imekuwa kama soko kubwa kwa wachezaji wengi. Hata Mayele ambaye unamtaja alikuja Yanga alikuwa hana jina, lakini baada ya kucheza na Young Africans kwa mafanikio makubwa alihusika kwenda mbali. Hivyo hivyo wachezaji wengi tu wametoka hapa Young Africans wakaenda mbali zaidi, wakaenda kimataifa. Kwa hiyo nadhani hapa ni sehemu sahihi zaidi kwa Kennedy Musonda. Kwanza ina muda mwingi wa kucheza, lakini pia itamsaidia yeye mwenyewe kukua kwenye karia yake ya mpira, lakini pia kulikuza jina lake kwenye soko la usajili. Kwa hiyo Young Africans ndio sehemu sahihi zaidi ya Kennedy Musonda kuliko sehemu nyingine nadhani.
Wanasema Kennedy Musonda licha ya kuto kufanya vizuri katika swala zima la mpira ni pamoja na uendekezaji wa bata, kwa maana kwamba muda mwingi sana anaendekeza bata, lakini pia kuliko kufanya kazi. Hii ina ukweli kiasi gani kwa kama wakala?
Hii haina ukweli wowote, kwa sababu kusema kwamba anaendekeza bata, ndio maishaona klabu imempa onyo. Watu wanaishi kwa ratiba na taratibu kwamba muda huu mpaka muda huu utakuwa hapa, muda huu mpaka muda huu utakuwa hapa. Siku fulani ni siku ya mazoezi, siku fulani ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo kusema kwamba kiwango chake kimeshuka kutokana na bata si jambo la kweli, ni waja tu hawakosa. Ingekuwa ni bata ungekuwa umeshaona hata klabu imemsimamisha, lakini kwa nini unamuona anacheza? Kwa nini unamuona mara kwa mara anakuwepo kwenye timu, anasafiri na timu? Umeshawahi kusikia amepata tatizo lolote la kinidhamu? Hapana. Ila tu ni watu ambapo wanakuwa wanaona watu wakiwa kwenye eneo labda amepumzika, sio siku ya kazi, wanawapiga picha alafu wanakuja kuziachia siku ambayo sio sahihi, wakisema kwamba mtu fulani yuko sehemu fulani wakati sio siku hiyo ambayo yupo. Hawa wachezaji ni binadamu kama binadamu wengine. Wanafanya kazi na wenyewe kuna muda wanapumzika. Hata wewe pia kuna siku utafanya kazi na utatakiwa kwenda kupumzika. Haiwezekani kila siku utakapokuwa kwenye kazi. Sasa inapokuja kumkuta mtu kwenye eneo la mapumziko na kusema kuwa anakula bata, ndio maana pengine kiwango chake kinashuka. Umemkuta muda gani? Kwa watu wanapumzika na wenyewe pia weekend kuna siku ambazo hawana michezo, wanatoa mapumziko na anaenda kupumzisha, kupoza roho. Kwa hiyo sidhani kama kiwango chake kimeshuka kutokana na kusema kwamba anakula sana bata.
Kwa kumalizia, watazamaji wa Yanga Sports Media watamani kufahamu Kennedy Musonda amepata dili lipi bwana? Pengine ikitokea Young Africans wamemtema.
TP Mazembe wanahitaji huduma ya Kennedy Musonda hata kabla hajajiunga na Young Africans, lakini pia kuna club kutoka Libya Al Ittihad naye imeonyesha nia ya kumhitaji Kennedy Musonda, lakini dili kubwa zaidi la Kennedy Musonda ni TP Mazembe, kwa sababu rais wa TP Mazembe Moise Katumbi ni shabiki mkubwa sana kwa staili ya uchezaji wa Kennedy Musonda, lakini pia uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha. Kwa hiyo amekuwa akivutiwa sana, akitamani kumuona siku moja Kennedy Musonda akivaa uzi wa kunguru wa Kongo, anazungumzia TP Englebert Mazembe. Lakini yote kwa yote tusubiri mazungumzo, pengine anaweza akaendelea kusalia Young Africans, kwa sababu Yanga pia nao hawajatoa taarifa kwamba kama wanataka kumwacha, lakini wanasema kuwa wanaangalia ikiwa watapata replacement bora zaidi au mbadala sahihi, pengine anaweza akaondoka.
Basi ni kushukuru wakala wa Musonda, lakini pia ni kutakia usiku mwema.
Sasa.
Yes bwana, huyo ni wakala wa Kennedy Musonda, ameweza kufunguka A to Z kile ambacho kimetokea. So lazima ya Kennedy Musonda kutoonekana kucheza mpira, na ametoa sababu, lakini pia ametoa siri baadhi ya vitu kwamba tunaweza tukamshuhudia Kennedy Musonda akicheza katika klabu kutoka Libya, lakini pia mbali na hivyo klabu kutoka TP Mazembe Englebert, nikizungumzia Congo kule mitaa ya Congo, chini ya Rais Moise Katumbi. Of course ina ukweli kiasi gani, ndivyo ambavyo amezungumza wakala wake. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Yanga Sports Media. Endelea kusalia kupitia Yanga Sports Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.